Huo tayari malaika almauti sasa ndo anaingia, na malaika almauti anapoingia anakuja moja kwa moja kwenye miguu yako, anasimama mbele kidogo ya miguu yako, alafu anatoa salamu, na baada ya salamu anakueleza, fulani bini fulani, mimi ndiyo malaika almauti, nimekuja nikueleze ya kwamba ule muda umemalizika, wewe sasa ni buriani, sasa ndio unaelekea mbele ya Mwenyezi Mungu. Kama ulisikia kwamba kuna mauti, mauti ndio inakufika sasa. Unamtazama malaika almauti, kisha unasema, malaika almauti, malaika almauti, mimi hakuna habari njema ambaye nimeitanguliza mbele ya Mwenyezi Mungu. Mimi nilijisahau na dunia, nilizani ya kwamba nitabaki hapa duniani. Malaika almauti, leo kama utachukua roho yangu, wallahi nitakuwa ni mwenye kuteketea mbele ya Mwenyezi Mungu. Malaika almauti, ndani ya nyumba yangu wamejaa watoto wangu, wamekuja na wake zao, wako juu ya magodoro. Mke wangu huyo hapo analia, na ndugu zangu na jamaa zangu hao hapo wamejinamia, na wengine machozi yanamwagika. Malaika almauti, hawa wote leo hawana uwezo wa kunisaidia. Ni wewe tu malaika almauti ndio ambaye unaweza kunisaidia. Tafadhali, mimi leo nachukua dhamana. Hakuna mtu ambaye nampenda hapa duniani kama mke wangu, huyo hapo amekaa. Hakuna watu ambao nawapenda zaidi kama wanangu, leo wako barazani wamekaa. Malaika almauti, mchukue mke wangu basi, chukua na watoto wangu basi, niachie roho yangu. Malaika almauti akwambie, fulani bin fulani, mimi sina haja na mke wako wala sina haja na watoto wako, leo mimi naitaka roho yako. Utamwelezea malaika almauti, basi nakueleza jambo lingine, nakueleza jambo lingine. Mimi benki na milioni 200, na hiyo cheki imo ndani ya drawer upande wa kulia, funguo hiyo hapo iko juu ya kabati. Malaika almauti, leo yamenifika mimi, sina njia, mimi nitafanya nini ya Rabbi? Mbona wanangu leo hao hapo hawaniwezi kunisaidia. Sasa chukua basi funguo hiyo, pesa iwe mali yako. Na vile vile malaika almauti, nje nina magari, hiyo gari moja hiyo hapo ni bado mpya, hata namba sijaweka. Malaika almauti, leo yamenifika mimi, sina njia, nitafanya nini? Malaika almauti, chukua basi fedha yangu yote na chukua magari yangu yote, niachie roho yangu. Malaika almauti akwambie, leo sina haja na fedha yako, wala mimi sina haja bwana leo na magari yako, mimi naitaka roho yako bwana. Dakika zinaishia bwana, bado dakika moja imesalia. Unamweleza yeye malaika almauti, sasa nitafanya nini? Basi nakueleza jambo la mwisho. Likishindikana hilo malaika almauti, mimi tena sina njia, na mashamba mimi tena, mashamba yangu nimeletewa chakula, nimeletewa habari juzi ya kwamba chakula kiko tayari kimeshawiva. Malaika almauti, basi nenda kachukua yale mashamba yote yote yawe mali yako malaika almauti, niachie roho yangu. Malaika almauti akwambie, sina haja na mashamba yako wala sina haja na mali zako, mimi naitaka roho yako. Sasa malaika almauti anatoka sasa kwenye miguu yako, anakuja moja kwa moja anakaa kichwani. Ndugu zako wamekujalia ndani ya chumba, hawana uwezo wowote wa kukusaidia. Sasa malaika almauti kwa kidole chake mkono wa kulia anaanza kuishika roho kwenye kidole chako gumba cha mguu wa kulia, anaivuta ili kuitoa roho na kuitenganisha baina ya roho na kiwiliwili. Mtume Muhammad, Mtume Muhammad, Mtume Muhammad anaeleza kwamba uchungu wa roho wakati mtu roho yake inachukuliwa, laiti angewekwa juu ya majani au juu ya busati, kisha yule jamaa aliye hai achunwe ngozi yake kana vile anavyochumwa mnyama, basi ule uchungu ambao atajisikia muda ule uongezeke mara 70,000, haujafikia uchungu wa roho wakati mtu anakufa. Na ndio maana utakuta mtu roho yake inatoka, haja kubwa na ndogo zinamiminika, mwenyewe hajui. Enyi watu jueni, kifo ni jambo zito. Kifo si jambo la mchezo kama wanavyodhani baadhi ya watu.
Almauti anaanza kuishika roho katika kidole gumba cha mguu wa kulia. Ndugu yetu maumivu ni makali, anarusha mguu wa kulia. Malaika almauti anaacha mguu wa kulia, anakuja kushika roho katika mguu wa kushoto, anagusa kwenye kidole gumba mguu wa kushoto. Ndugu yetu kadhalika anarusha mguu wa kushoto. Ndugu yetu sasa anaanza kutetemeka, jasho linaanza kumiminika, anaangalia kulia, nani leo atakuja kunisaidia jamani? Hakuna, haoni wa kumsaidia. Anageuza shingo upande wa kushoto na huku, nani leo atakuja kunisaidia jamani? Amenifika, haoni wa kumsaidia. Ndugu sasa wanaanza vilio, wanalia, wanaona ndugu wanahangaika, wanajua hapana shaka sasa ndugu yetu safari ya Mwenyezi Mungu imeshawadia. Malaika almauti sasa anakamata miguu kwa nguvu, na roho sasa inaanza kuchukuliwa, anaichukua, anatumia nguvu, roho inachukuliwa kuanzia kwenye vidole taratibu, roho inakuja inakuja, miguu ya ndugu yetu sasa inaanza kutetemeka kutokana na maumivu makali ya roho. Roho inakuja inafika mpaka kwenye magoti, ikifika magotini, malaika almauti anatulia, anapumua, kisha anamtazama na kutazama usoni, anasikitika, anasikitika, anasema ndugu yetu tayari, ndugu yangu anakwenda kuteketea huyu, maana hakuna lilotenda zuri katika dunia. Malaika almauti anaanza tena kuitoa roho kutoka kwenye miguu, kwenye magoti, roho inakuja moja kwa moja mpaka inafika kwenye kiuno. Ikifika kiunoni